Sikufanya mapenzi na Harmonize ni maneno ya mdada Happy ambaye ni mke na mzazi mwenzake na Beka Flavour. Mama watoto wa msanii Beka Flavour na mfanyabiashara Happy Tarime ameweka wazi maswali waliokuwa wanajiuliza wengi kuwa sababu ya yeye kutengana na Beka ni baada ya kukaa na Harmonize location muda mrefu kipindi wanashuti video ya Ibra na ikasemekana Hamo alichapa. Kwa maelezo yake Happy anadai kwamba yeye wakati wapo location hakuweza kulala na Harmonize jirani wala kushiriki kitanda kimoja. Hii kuja baada ya Beka Flavour kuweza kulalamika kwamba kitu ambacho kiliwafanya waweze kutengana ni pamoja na wakati wanashuti wimbo wa Ibra ambapo walienda kushuti Zanzibar, walikubaliana kwamba angekaa siku 3, lakini badala yake aliweza kukaa siku 4 huku wakiwa wanashuti nyimbo tofauti tofauti, huku na kusema kwamba ilimfanya aweze kutengana naye kwa kuwa alikiuka masharti ambayo walikuwa wamepeana. Kwa mujibu wake Happy ambaye kwa sasa wamesharudiana na Beka Flavour tena, anadai kwamba wakati wapo location Zanzibar na Harmonize basi hawakuweza kufanya mapenzi kabisa na Harmonize kwa kuwa kila mmoja alikuwa busy na mambo yake mengine, hivyo haikuwa ni rahisi kuweza kulala kitanda kimoja na Harmonize. Na hii ilitokana na baada ya wananzengo kuweza kuzungumza kwamba kama waliweza kukaa na wiki moja na Makonde, kuna nini ambacho kilitokea katikati hapo kati ya Makonde. Makonde haiwezekani akawa alimwacha salama, lakini kwa sasa mdada Happy pamoja na Beka Flavour wameweza kurudiana na sasa mambo yanaenda kama inavyotakiwa. Kwa upande wake Harmonize ni mtu ambaye hajawahi kujibu toka tuhuma hizo zilivyoanza, hajawahi kujibu chochote kwamba kama ni kweli tuhuma hizo za kukaa wiki na mke wa Beka Flavour ni kweli zilitokea au hazikutokea, ni kama kweli alichapa au hakuchapa, ila ni maneno ambayo wanazungumza wawili ambao ni wanandoa, na ile nawe kusema kama wanandoa wanazungumza, basi sisi wengine tunaweza tukakaa pembeni ili wakimaliza basi watajua nini cha kufanya. Endelea kufuatilia.